Mwambie leo unafunguliwa. Mwambie tena leo unafunguliwa. Mwambie kwa sauti kubwa, leo unafunguliwa. Winners, naruhusiwa kwenda mnakotaka kwenda. Somo letu leo linasema kubomoa magereza ya kichawi. Kubomoa magereza ya kichawi. Kubomoa magereza ya kichawi. Kila mtu sema 1 2 3. Kila mtu sema 1 2 3. Kwa sauti kubwa kabisa, 1 2 3. Mwambie uliyekaa naye hapo, mwambie 1 2 3. Kwa hiyo leo tunajifunza somo linasema kubomoa magereza ya kichawi. Kubomoa magereza ya kichawi. Ndugu zangu, hapa duniani uchawi upo. Hata kama serikali haiamini uchawi, haijalishi kwamba uchawi usiwepo. Uchawi upo kabisa. Uchawi upo kabisa. Lakini pia wachawi wapo. Wachawi wanaoruka usiku na nyungu wapo. Wachawi wanaoenda kuwanga usiku wapo. Ndio maana ikifika usiku saa 6 unasikia maumbwa analia, mara mapaka, mara mabundi, mara manimaki. Ni ishara kwamba uchawi upo na wachawi wapo. Kwa hiyo mtu kama amini uchawi upo, basi ngoja alogwe, alafu atajua mziki wake. Amen, amen. Uchawi upo na wachawi wapo kabisa. Lakini pia shetani yupo. Shetani yupo kabisa. Shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu huu, ambao ndani yao mkuu wa ulimwengu huu amewapofusha fikra zao. Shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Ndio maana unakuta uovu kila mahali, maasi kila mahali, dhambi kila mahali, kwa sababu shetani ni mkuu wa ulimwengu. Unakuta mabaa kila mahali yamejaa mabaa. Unakuta makanisa machache, unakuta mabaa mengi. Unakuta hata makanisa mengine hapo ya ovyo ovyo tu, yani wanataka kutumia kumwomba Mungu katika roho na kweli, wanaomba kishetani shetani tu. Na watu wanajiita Wakristo. Amen, amen. Maana nini? Shetani yupo. Shetani yupo. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie shetani yupo. Mtikise yule kanaye, mwambie shetani yupo. Shetani yupo kabisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na pia watu wasiokupenda wapo. Dunia hii pia watu wasiokupenda wapo. Unaweza ukatenda mema, ukatenda mema, ukatenda mema, na wale uliowatendea mema wakakurudi kwa ubaya. Ukawafanyia mema, wakakutendea mabaya. Ukawafanyia mambo mazuri, wakakufanyia vibaya. Ukawasaidia, wakakutukana. Kabisa kabisa. Watu wasiokupenda wapo. Mwambie mwenzako watu wasiokupenda wapo. Mwambie mwenzako afu mtikise, mwambie watu wasiokupenda wapo. Mtikise au mwanaume mwanamke, mtikise, mwambie rafiki yangu, dunia hii tulionayo watu wasiokupenda wapo. Hata kama unawasaidia wapo wasiokupenda. Amen, amen. Sasa basi, hao wote na babayo shetani wana uwezo kabisa wa kumfunga mtu katika magereza ya kichawi. Shetani na hao wote wana uwezo wa kumfunga mtu kwenye magereza nini? Ya kichawi. Mwambie mwenzako, mwambie hujafungwa kwenye gereza ya kichawi wewe. Uleka na hapo, mtikise, mwambie wewe hujafungwa kweli wewe. Mtikise, mwambie wewe hujafungwa kweli wewe kwenye gereza la kichawi. Wewe hujafungwa wewe kweli wewe. Amen, amen. Kwa hiyo shetani anaweza akawafunga watu kwenye magereza ya kichawi. Magereza ya magonjwa, magereza ya kansa, magereza ya presha, magereza ya kisukari, magereza ya uvimbe, magereza ya mateso, magereza ya umaskini, magereza ya mauti, magereza ya utasa, magereza ya taabu, magereza ya shida, magereza ya kila aina, magereza kutokuwa na amani, magereza ya kiburi, magereza ya kujiinua, magereza mbalimbali.
Kwa hiyo shetani anaweza kuwafunga kwenye magereza, kwenye magereza. Leo Bwana akutoe kwenye magereza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu leo akuhurumie, akutoe kwenye gereza hilo kwa jina la Yesu. Kabisa, wako watu wamefungwa kwenye magereza. Mwingine amefungwa gereza la waganga kienyeji, gereza la waganga wa kienyeji. Yupo kanisani lakini bado anafanya uganga. Yupo kanisani lakini bado anajifukiza. Yupo kanisani lakini bado anapigwa chale na mganga kienyeji. Yupo kanisani lakini bado anatumia dawa za mganga kienyeji. Yupo kanisani lakini bado anakwenda kwa msoma nyota, anakwenda kwa imamu, anakwenda kwa shehe, anamfanyia makombe na vitu mbalimbali. Yupo kanisani na